Kwa hivyo leo tunasoma kuhusu tamthilia. Nitakwambia maana ya tamthilia na pia nitakuelezea utajuaje hii ni tamthilia tofauti na riwaya. Kwanza ni muhimu kujua kuwa tamthilia ni mchezo wa kuigiza. Mchezo wa kuigiza unaigizwa jukwaani kuhusu yale ambayo yanafanya nini, yanatokea katika nini, katika jamii, au kuhusu mambo ambayo yanatokea kila siku katika jamii. Katika silabasi utapata kuwa utasoma tamthilia ya Bembea ya Maisha kidato cha pili. Na tamthilia hii ndio sasa nimekuambia uje nayo ndio tupitie, ndio wakati nakueleza kuhusu maana ya tamthilia, tamthilia ina nini uweze kuelewa. Tuangalie kurasa ile ya kwanza pale. Unaona pale upande wa kushoto kuna wahusika washiriki umepewa pale, umeambiwa kuna Yona. Yona ni mzee wa karibu miaka 66. Pia kuna Sara ambaye ana miaka 62, 63 samahani. Yona amemuoa Sara. Yona amemuoa Sara na wana watoto watatu, wana Neema, Azna na Salome. Neema ni mwanamke ana miaka 35, pia Azna ana miaka 30 na Salome ana 28. Neema ameolewa na Buju. Si unaona mahali Buju ameandikwa? Buju angalia ana miaka 38 na wana watoto wawili. Wana Lemi ambaye ana miaka 10 ni mvulana, na wana Mina. Mina ambaye ni msichana na miaka 12. Unaona hivyo? Kisha pale tuna Dina. Dina ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Kiwa. Dina ana miaka 53 na ni rafiki ya Sara. Kiwa ndiye mtoto wake wa pekee mwanaume, ana miaka 27. Lakini kitabu hakijatuambia kuwa iwapo wana familia nyingine, wametuambia tu Dina na mtoto mmoja ambaye anaitwa nani? Kiwa. Kisha unamwona Yona. Yona si nimekuambia amemuoa Sara na wana watoto watatu, Neema na nani? Azna na Salome. Sasa huyu Yona ana rafiki wengine watatu ambao ni wazee wenzake watatu. Yona ana rafiki wa kwanza anaitwa Luka. Unamwona Luka? Luka ana miaka 65 na pia ana rafiki mwingine anaitwa Beni ambaye ana miaka mingapi? 63. Vizuri. Sasa nataka kukumbusha kidogo. Huyu Yona si amemuoa Sara na watoto watatu Neema, Azna na Salome. Huyu Yona ana babake. Yona ana babake ambaye anamzungumzia. Babake anaitwa Kalasinga. Kalasinga na babake ambaye anaitwa Kalasinga. Pia nimekueleza kuhusu Neema. Nimekwambia watoto wa Yona na Sara ni watatu: Neema, Azna na Salome. Huyu ambaye tunamuita Neema nimekwambia ameolewa na Buju. Na Buju amemuoa Neema na wana watoto wangapi? Wawili. Nikakwambia wana Mina na nani? Lemi. Nikakwambia Lemi ana miaka 10 na Mina ana 10 na ngapi? Miwili. Lemi ana miaka 10 ndio ule pale, na Mina ni msichana. Mvulana ni Lemi. Sasa hawa Neema na Buju wana mfanyikazi wa nyumbani. Unaona ule mfanyikazi wa nyumbani? Wakati mwingine unaweza kumuita yaya, anaitwa Bela. Bela ni mfanyikazi wao wa nyumbani, ana miaka 57. Kwa hivyo sasa mchezo unaanza pale sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Tofauti na riwaya utapata kuwa tamthilia ni inatokea kwa namna ya mazungumzo. Watu wanazungumza. Na wakati tulikuwa tunasoma riwaya ya Nguu za Jadi utapata kuwa imeandikwa katika sura. Lakini angalia sasa, ukiangalia hapa ukurasa huu wa Bembea ya Maisha utapata kuwa simegawanywa katika onyesho. Si unaona onyesho? Sehemu na onyesho. Tofauti na riwaya ambayo imegawanywa katika sura. Angalia pale kuna maelekezi kwenye mabano. Umeambiwa ni alasiri nyumbani. Sara anachukua vidonge vya dawa na kuvimeza kabla ya kuketi kwenye kochi jipya. Ukuta umepambwa kwa picha chache za familia. Anaingia Yona anayeonekana mchovu na aliyekinai. Kisha sasa tunaanza kuona mazungumzo au wahusika wanasema nini.
Tunaambiwa Yona, Sara, bado ungali pale pale? Nyumba hii walau moshi hata kama chakula ni tabu kwako. Yaani nyumba hii haifuki walau moshi hata kama chakula ni tabu kwako. Sara, Yona mume wangu, moshi utafukaje? Mwenzio hapa nilipo kichwa kimeudara mto siku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha. Yona anasema, ndipo tufe njaa? Sara anasema, ah, sivyo. Angalia kuna maelekezi kwenye mabano yale yanaendelea akimtazama usoni, kwa sababu hatuwezi tukawaona, si ndio? Tunaelezwa Sara amemtazama usoni akasema sivyo. Yona, ndivyo, njaa haileti shibe Sara. Sara anasema, ninajua, lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Muda wote huo nikipika mimi, nikiandaa na kukukaribisha ule. Iweje leo kazi hiyo inishinde? Yalaumu maradhi. Ona Yona vile anasema, anatikisa kichwa kwanza kama anayekataa, anaketi. Hayo ni maelekezo kwenye mabano yale yanaendelea, tunaona kwa sababu hatuwezi tukamuona, tunaelezwa vile anafanya. Basi mbona usimwite bintio akaja kwa kupeleka hospitali? Sara, mwache mtoto apumzike. Hivi atayashika mangapi? Yona anasema, apumzike nini? Mimi nilipumzika kumpeleka shule. Sara anasema, aidhuru hukupumzika. Yaani unapaswa ukisoma haya ukiona alama za dukuduku unapaswa kusoma aidhuru hukupumzika kwa sababu amekata maongezi. Sote tulijizatiti tukalea. Pamoja na hizo taabu, ila tulikuwa tunatimiza wajibu. Yona, la. Kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa na izaapo mazao yale yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani. Aya, sasa nilikuwa tunataka kwanza nikusomee. Hapo ndio wakati nakuelezea tamthilia ni nini, unaweza kuandika. Kwa hivyo andika pale tamthilia na uandike tarehe ya leo ni 15. Tamthilia andika kwa herufi kubwa na upigie mstari. Kitabu cha darasani. Pale katika ukurasa tukisoma tutakuwa tunaandika. Umeambiwa pale ukurasa huo tumefungua. Fungua ukurasa huo 62. Neno tamthilia lina misingi yake katika neno mithili, yani kama, yani ni kule kufananisha. Hivyo basi yaliyo katika tamthilia hufanywa kana kwamba ndiyo, yaani humithilishwa. Hii ndiyo sababu tunasema kuwa tamthilia ni mchezo wa kuigiza. Kwa hivyo andika hapo tamthilia ni mchezo wa kuigiza. Si umeambiwa hivyo? Nimekwambia ni mchezo wa kuigiza. Yaani ni watu wako kwenye jukwaa wanaiga. Wanaiga mambo au wanaiga masuala ambayo yanatokea katika jamii. Yaani wanaigiza. Wanaigiza mambo yanayofanywa katika maisha ya kawaida. Wanaigiza watu wakipika, watu wakibishana. Si unaona? Kwa hivyo ndio maana tunasema ni mchezo wa kuigiza. Ukaendelea pale, tuendelee kusoma, angalia kitabu ndio uandike vizuri. Kuigiza kufuatisha jinsi mtu alivyofanya au jinsi tukio halisi lilivyofanyika. Tamthilia basi ni utanzu wa kifasihi unaojishughulisha na uigizaji. Kwa hivyo andika pale tamthilia ni utanzu wa fasihi andishi. Tulisema hivyo. Tamthilia ni utanzu wa fasihi andishi. Tulisema fasihi andishi ina tanzu nne: tamthilia, riwaya, hadithi fupi na ushairi. Kwa hivyo tamthilia ni utanzu wa fasihi andishi.
Haya, tuendelee. Nataka kitabu kiwe pale ndio uandike, uendeleze maneno, utaje, uendeleze inavyofaa. Haya, tuendelee kusoma. Hivi ni kusema kwamba mchezo wa kuigiza haufai kusomwa kama hadithi, bali unafaa kuigizwa. Yaani nilikwambia kuwa unafaa kuwa wapi? Jukwaani, si ndio? Angalia pale kwenye chumba cha mankuli. Si unaona pale juu? Hapo juu ndio nini? Jukwaa. Si ni sawa? Lakini hata tunaweza kutengeza jukwaa hapa iwe hapa mbele. Alafu tuanze mchezo wa kuigiza. Haya, mahali pa mchezo wa kuigiza ni jukwaani, kwani uhai wake hupatikana hapa. Tofauti na tungo nyingine, tamthilia hujishughulisha na dialojia ya wahusika. Mazungumzo baina ya wahusika ni muhimu sana katika utanzu huu. Kwa hivyo tofauti, ukiangalia tofauti ya riwaya na tamthilia ni kwa sababu tamthilia ni mazungumzo. Si watu umeona wakizungumza? Tumeona nani na nani wakizungumza? Yona na nani? Yona na Sara. Kwa hivyo andika hapo, tamthilia huwa ni mazungumzo. Mazungumzo ni sawa na dialojia. Dialojia imetolewa ni utohozi moja kwa moja wa Kiingereza kutokana na dialogue. Dialogue yani mazungumzo. Ndio maana kitabu kiko pale ndio uendeleze maneno vizuri. Tunasoma kwenye kitabu ndio uandike vizuri inavyofaa. Haya. Utanzu huu wa fasihi ni mgumu zaidi kuliko tanzu nyinginezo. Kwanza katika uandishi, baadhi ya vipengele vya kiriwaya hubainika katika tamthilia. Vile vile, tamthilia huweza kutumia lugha ya kishairi katika kazi yake. Kwa hivyo andika hapo, tamthilia hutumia lugha ya kishairi. Tumeandikiwa hapo. Yaani tukisema hapa inatumia lugha ya kishairi ina maana kuwa inaeleza mambo yake kwa kifupi, badala ya kueleza maelezo marefu, inaeleza kwa kifupi. Tofauti na riwaya inaweza kueleza kwa kurasa zaidi ya mbili, inabana yale mambo, yani ndio maana tunasema kuwa inatumia lugha ya kishairi. Pili, tamthilia inahusu kwa uchache makundi matatu ili kukamilika: mwandishi, waigizaji na hadhira. Wakati mwingine kuna mwelekezi wa mchezo, wanaza picha ikiwa ni filamu na kadhalika. Kwa hivyo andika hapo, tamthilia ina mwandishi, waigizaji na hadhira. Mwandishi, yaani tunasema mwandishi wa ile tamthilia wa mchezo huo wa kuigiza. Kuna wale waigizaji na kuna hadhira. Hadhira ni wale nilikwambia wasikilizaji. Kama hapa mkinisikiliza nyinyi ndio hadhira yangu. Nilikwambia yule ambaye anazungumza au anatamba hadithi anaitwa nani? Fanani. Si unakumbuka? Kwa hivyo sasa nimekwambia tamthilia ina mwandishi, waigizaji na hadhira. Waigizaji ni wale ambao watakuja kuigiza mchezo wa kuigiza, yani ile tamthilia pale mbele ya jukwaa. Hivyo basi mwandishi wa tamthilia ana kazi ngumu zaidi anapolinganishwa na mwandishi wa tanzu nyingine za fasihi. Ili kuelewa tamthilia ni muhimu kuelewa kaida zake. Kaida ni makubaliano kati ya mwandishi na hadhira kwamba hali au wazo litatekelezwa kwa njia fulani. Kaida hazihitaji kuonyesha hali halisi ya maisha kwa kila namna. Ikiwa kaida zitakuwa mshabaha wa maisha halisi, basi haziwezi kuwa kaida. Jukumu lao ni kuwakilisha tu ili hadhira iweze kukubali inachokiona kama kweli. Wakati mwingine hadhira hushindwa kutambua baadhi ya kaida hasa kwa kuwa zimezoeleka mno kiasi cha kutotambulika. Jukwaa lenyewe ni kaida. Hadhira huweza kuiona kama shule, mahakama, ofisi na kadhalika. Aidha, hadhira inafahamu kuwa waigizaji ni watu halisi, lakini bado huwachukulia kuwa wafalme, wakulima, askari, mawaziri na kadhalika. Pia inafahamu kuwa mchezo wa kuigiza unahitaji kuchukua wiki, miezi au hata miaka, lakini inaeleweka kuwa muda mrefu Umepita, ingawa igizo litachukua muda wa saa 2 au 3. Au wakati mhusika anakufa, hadhira huona huruma na kuigiwa na huzuni, lakini inafahamu kwamba kwa hakika mwigizaji hakufa. Haya, tusikilize. Mchezo wa kuigiza, hata wakati mwingine siku hizi unaona mchezo wa kuigiza kwenye televisheni, si ndio? Ukiona mchezo wa kuigiza, unaona pale kuna wahusika, si unaona ni binadamu wa kawaida, lakini wakati wako pale wanaigiza, wanasema huyu ni askari. Tunasema kuna zile kaida ni zile sheria zinakubalika, yaani kaida za mchezo wa kuigiza. Kwanza tunaona watu wako pale kwenye jukwaa wanaigiza, na wanasema wanaigiza mambo, sasa wako shuleni, na tunakubali pale ni shule, lakini unakumbuka tu ni wapi? Ni katika jukwaa, si ndio? Unakumbuka ni jukwani, lakini unakubali ni jukwani, unakubali pale ni shuleni, lakini kwenye nini? Jukwaa. Watu wanaanza kuigiza pale pale kwenye ile jukwaa, wanasema sasa wako wapi? Nyumbani. Na tunakubali wako wapi? Nyumbani. Lakini tunajua jukwaa iko wapi? Bado iko pale mbele yetu, si ndio? Unaona wale ambao wanaigiza, mmoja anasema mimi ni tajiri, mwingine anasema yeye ni maskini, mwingine yeye anasema ni mtoto. Lakini unajua hawa ni binadamu wa kawaida, lakini unakubali kuwa kwa wakati huo mtu akiigiza yeye ndiye mfalme, si unakubali? Tunakubaliana hivyo. Na wanaigiza mambo, wakati mwingine hata wakiigiza wanakwambia kuwa muda, unaona muda, wanaigiza mambo ambayo yametokea kama miaka kama 10. Lakini wanaigiza kwa saa moja tu na unakubali, unasema. Hata wakati mwingine kwenye jukwaa wakiigiza mhusika anakufa. Si kila wakati unaangalia televisheni, si kuna filamu unaangalia na unaambiwa mhusika amekufa na watu wanaanza kulia, hata we unalia huku unataka afe. Unahuzunika kweli kweli, siku mbili mpaka turudi tena, unasema kwa nini sasa huyu amekufa? Tayari unajua si ukweli hajakufa, lakini umeshakubali amefanya nini? Amekufa. Sasa hizo ndio tunasema kaida. Kaida, angalia zile filamu unaangalia. Kwanza akifa, sisi wanawake wakati mwingine, wanaume ndio kweli hawasononeki. Sisi tunasema kwa nini amekufa? Hata iwe ni filamu ya aina gani na ni mchezo wa kuigiza. Unaona mtu anateseka alafu anakufa kabla hajafanikiwa. Unaanza kulia, si ndio? Au wanampoteza mzazi alafu watoto wanakuja kufanya nini? Kufanikiwa, si ndio? Na mzazi ndiye aliwafanyia kazi ndio wakabidisha. Kwa hivyo hizo ndio tunasema ni kaida za mchezo. Aya, tuendelee na kusoma. Hivyo basi kuelewa drama kunahusisha kuelewa kaida zake. Kuna aina nyingi za kaida katika drama, tunaelewa baadhi yazo ni muktasari. Kwa hivyo sasa kumbuka kuwa mchezo sasa tamthilia imeanza kuitwa nini? Drama, si ndio? Kwa sababu ni mchezo wa kuigiza, hata ni drama. Na wametoa kutoka Kiingereza. Aya, tuendelee. Kuna kaida za kimuundo za tamthilia kama vile migao katika tamthilia ambayo inajulikana kama matendo na maonyesho. Kwa upande mwingine, riwaya hutumia sura badala ya matendo na maonyesho. Si umeona hivyo? Andika hapo. Na tumeangalia hapo, nilikuwa nimekuambia sema hapo tamthilia ina migao ya matendo na maonyesho. Yaani migao ina maana kuwa imegawanyishwa. Tamthilia ina migao ya matendo na maonyesho. Andika hapo riwaya hutumia sura. Si nilikwambia utapata kuwa tukisoma Nguu za Jadi kuna sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu hivyo. Aya, tuendelee na kusoma. Angalia kitabu hapo. Migao mirefu zaidi katika tamthilia hujulikana kama matendo, yaani vitendo. Matendo hayo wakati mwingine huweza kugawanywa kuwa maonyesho mawili au matatu. Tamthilia nyingi za kisasa huwa na matendo mawili au matatu. Hata hii yetu ukiangalia pale ndani utapata kuwa kuna tendo, si ndio? Ni tatu imegawa hivyo, matendo ni hivyo. Utapata matendo mengi hapo ni mawili au utapata ni matendo matatu.
Vile vile tamthilia za kisasa huweza kuwa na matendo, maonyesho mengi au matendo yakawa ya kugawanywa. Sharti migao hiyo iende sambamba na hatua muhimu katika utendi wa tamthilia. Hivyo basi, kaida ya kuigawa tamthilia katika matendo inalenga kuchangia maana ya tamthilia. Ni muhimu kuchunguza iwapo migao inakwenda sambamba na maendeleo ya ploti, yaani ujenzi wa ploti. Yaani ujenzi wa ploti, ploti tulisema ni mfuatano wa nini? Wa matendo. Vile yanafuatana matendo. Kwa mfano tukisema unatoka Nairobi. Unatoka Nairobi unaenda wapi? Unaenda Nakuru, si ndio? Tukijenga ploti ya kutoka Nairobi kwenda Nakuru, ukitoka Nairobi kwanza unaenda wapi? Unapitia wapi kwanza? Naivasha ni mbali. Hapa kwanza unafika wapi kwanza? Mai Mahiu. Unafika Mai Mahiu. Nyuma ya Mai Mahiu ni wapi? Ni wapi unajua? Vizuri, kuna Gilgil. Gilgil iko baada ya Mai Mahiu ama kabla ya Mai Mahiu?
Iko kabla ya Mai Mahiu.
Sawa. Kwa hivyo unasema unatoka hapa. Hakuna mahali pengine unajua pale. Narok iko pande nyingine. Ukipita upande wa Narok utapita upande huu wa Gilgil.
Nyandarua.
Hapo si Nyandarua. Sijui kunaitwaje hapa katikati. Mahali hapa kuna mbuzi mbuzi wale wa kutolewa, wale ambao wale mbuzi si mbuzi, kondoo. Vizuri. Kwa hivyo ukitoka vizuri sana, ukitoka Nairobi unakwenda Limuru, si ndio? Ukikwenda Limuru unakwenda Gilgil. Ukikwenda Gilgil unakwenda wapi? Mai Mahiu.
Lakini utapitia Ruaraka.
Hapa karibu, tusirudi nyuma huko sijui. Tumesema ukitoka hapa unakwenda wapi? Tumesema kwanza unafika Limuru. Ukifika Limuru unakwenda wapi? Ni Gilgil. Kisha Mai Mahiu. Ndio unafika wapi? Naivasha. Ukifika Naivasha unakwenda wapi? Nakuru. Sasa hiyo ndio ploti sasa, si ndio? Ni mfuatano wa nini? Wa matukio. Si ni sawa? Kwa hivyo vile vile katika ukiangalia tamthilia ni muhimu unachunguza. Wakati unasoma tamthilia unaangalia kama ploti, yani mfuatano wa vitushi hivyo, kama mambo yamefuatana hivyo. Na utapata wakati mwingi yanafuatana kulingana na jinsi yametokea. Kwa kiasi fulani utapata ploti ni sahili, lakini si sahili kwa sababu ukiangalia wakati tutasoma Bembea ya Maisha kuna matukio ambayo yalitokea awali na tutaanza nayo, tutaelezewa baadaye. Kama wakati ambapo Neema alipata ajali. Ajali ilikuwa mbaya sana ya barabarani na kuna watu ambao walikufa. Lakini Neema aliokolewa na Buju, ndio mara yao ya kwanza kukutana, hakuwa anamjua. Na Buju akamsaidia, akampeleka hospitali na akalipia matibabu. Aliita hata flying doctors. Tumeambiwa hapo aliita flying doctors. Na unajua flying doctors ni bei ghali. Wakaja akamnusuru, akampeleka na akalipia matibabu yote. Na hakuwa anamjua. Ndio baadaye Buju akakuja kumuoa nani? Neema. Tunaelezewa haya ndio tujue mambo kwa nini yako jinsi yalivyo. Huyu Buju ni mzuri. Utaona baadaye pia Buju anafanya kazi na Neema anafanya kazi. Na Neema akilipwa mshahara wake, Buju amwitishi mshahara wake. Neema anatumia vile anataka mshahara wake. Kwa hivyo ndio maana Neema anatumia ule mshahara wake kumtibu nani? Kumpeleka hospitali mamake. Na pia kushughulikia kule kwao nyumbani. Na hata Buju alimsaidia kujengea wazazi wake nyumba, alimsaidia pia kuelimisha ndugu zake Azna na Salome. Huyu Buju utaona hivi karibuni alimnunulia nani? Neema gari. Kwa hivyo unaona Buju ni mzuri, lakini pia utaona ana changamoto zake. Kwa hivyo mambo haya tunaelezewa ili kujua vile mambo yalivyo. Kwa nini yalivyo sasa tunarudishwa nyuma, tunaelezewa wakati ambapo alijenga nyumba. Si ni sawa? Mwangi, ni vizuri usikilize.
Sasa ukiandika wakati tunazungumza, unajua sasa hutaelewa. Ukiangalia matokeo yako ya mtihani utashangaa sana. Lazima uwe hapa darasani. Mwalimu akiwa darasani, tafadhali nataka sasa hivi tuwe tunajaribu. Unaangalia mwalimu akiwa darasani ndio usikilize. Kwa sababu kuna watu, baadhi ya watu hao, kuna baadhi ya watu ambao hawajafanya vizuri. Na ni kwa sababu hujafanya nini? Usomi. Yaani ukiwa hapa darasani uangalie mwalimu, unashikashika kucha, unaangalia chini. Unapata kuwa tukisoma unaangalia kitabu, si ndio? Au unaangalia wapi? Kwenye ubao. Hakuna mtu atakupiga ama atakufanya chochote, hapana. Yule ambaye anakushinda hapa darasani, jambo la kwanza ni kwa sababu yeye pale hapa darasani yuko makinifu. He is attentive, attention. Anaangalia hapa darasani, angalii kando, angalii mwenzake, azungumzi. Tutazungumzia haya ndio sasa uweze, kwanza inaanza na wewe kuwa makinifu hapa darasani, kusikiliza kile mwalimu anasema. Ndio wakati unarudia baadaye utaweza kukielewa. Sasa ukiwa darasani wapo unashika kalamu unaangalia nje. Sasa Stanley, hutaweza kupata chochote kwa sababu ina maana kuwa haufikiri mambo ya darasani. Ukiangalia nje huko nyumbani, ukiangalia nje unafikiria vile utakula nini? Mkate. Aya, tuendelee. Kando na kaida za kimuundo, kuna kaida za kimatendo kama kuwepo kwa msimulizi. Huyu ni mtu anayezungumza moja kwa moja kwa hadhira kuhusu tendo la tamthilia. Usimulizi huu unaweza kuja mwanzo, katikati au mwishoni mwa tamthilia. Katika jukwaa huwa waigizaji wanaowakilishwa wahusika, lakini wanaungwa mkono na mtu mwingine, na huyu huwa anaelewa matukio kwa hadhira bila kushirikiana na waigizaji wengine. Hii ni kaida ya ajabu. Ni mhusika anayeaminika zaidi. Mhusika mmoja anaweza kutumiwa na mwandishi kuwa msimulizi. Kwa hivyo andika hapo msimulizi wa tamthilia. Hapo wakati tulianza kusoma hiyo haya, tunasema kuna msimulizi. Msimulizi wa tamthilia ni mtu. Sentensi ya pili katika hiyo haya ni mtu anayezungumza moja kwa moja kwa hadhira. Ni mtu anayezungumza moja kwa moja kwa hadhira kuhusu tendo la tamthilia. Umeandikiwa hapo. Ni mtu anayezungumza moja kwa moja kwa hadhira kuhusu tendo la tamthilia. Kwa hivyo tunasema huyu ni msimulizi, anasimulia. Wakati ambapo tutaanza kuona, wakati utasoma vitabu hivi, utaenda kuviona kwenye jukwaa. Na utaona huyu msimulizi atakuwa anakuja pale mbele anasimulia. Pia andika hapo kuna dhamira. Dhamira ni DHAMIRA. Kuna dhamira. Dhamira ya tamthilia. Dhamira ni lengo la mwandishi. Lengo la mwandishi, yani lengo la mwandishi, yani mwandishi anataka kutufunza nini katika tamthilia. Kwa hivyo si umeona sasa tofauti ya tamthilia pale, mambo muhimu kwa tamthilia. Nimekuambia kwanza tamthilia ina nini? Ni mchezo wa kuigiza, si ndio? Pia inaitwa drama. Nikakwambia tamthilia inakuwa na wahusika ambao wanafanya nini? Wanazungumza. Si unaona wanazungumza? Na wahusika nilikwambia ni viumbe katika fasihi. Andika hapo wahusika ni viumbe katika fasihi, usisahau. Oh, samahani. Nimekwambia kuna tulisema kuhusu dhamira, si ndio? Dhamira nikakwambia ni lengo la nani? Lengo la mwandishi. Dhamira si ta ni da. Dhamira ni lengo la mwandishi. Yaani mwandishi anataka kukufunza nini? Si nimekuelezea hivyo? Nikakwambia pia kuna wahusika katika tamthilia. Wahusika ni viumbe katika kazi ya fasihi, si binadamu wa kawaida, ni viumbe katika kazi ya fasihi. Kwa nini huandiki Stanley?
Lengo la mwandishi.
Aya. Kando na msimulizi kuna pia wahusika katika tamthilia. Tunategemea mazungumzo ya wahusika kuwatambua na kuwatathmini wahusika. Mwandishi hana uhuru wa riwaya wa kuelezea mengi kuhusu wahusika.
Mwandishi anashughulikia mazungumzo au dialojia yao, namna wanavyozungumza, kile wasemacho kujihusu wenyewe, jambo asemalo mhusika kuhusu mhusika mwenzake na kadhalika. Kwa hivyo tufike pale.